Alinikataza akasema, hapana, wachana nayo juu saa ingine hao watakuja kulipa bill na hiyo pesa yako.
Naam, mtazamaji, ni kiduchu tu cha taarifa ama mahojiano ya awali yaliyofanywa na mwanahabari Jeff Kirui katika eneo la Korogocho, na kuhusisha tena mara nyingine kwa njia ya simu tunaye Fatma Mohamed kutoka Eldoret. Hujambo Fatma?
Kuja.
Hujambo?
Halo?
Halo, hujambo Fatma?
Sijambo.
Karibu kwenye Leo Mashinani KTN News, maoni yako.
Maoni yangu leo ni kuhusu maandamano ya jana ama
Naam.
ni nalaumu sana watu wenye vijana wamefanya hiyo vitendo, kwa sababu kila mtu kuna haki ya kufanya maandamano.
Naam. Naam.
Mtu anaweza fanya maandamano, kila mtu ni Mkenya. Nimekasirika sana jana kuona mtu wanapigwa risasi na hakuna hatua yoyote mtu hata kama ni wa polisi, watu kutoka serikali, hakuna mtu amesimamia. Hiyo sio la maana ya kufanyia hivyo wananchi.
Mhm. Mm.
Sababu pia tumepiga kura, ni tunawapigia viongozi wa NASA iwe wa Jubilee, kila kwanza ni sifa.
Naam.
Sasa si mzuri unafanya binadamu hivyo. Kesho ni leo ni yetu, kesho ni yako.
Naam.
Na ni wawili.
Na Fatma, sijui kama unasikia kumekuwa na madai kwamba nyie hutoa tetesi za labda ajali ama hatua wanazochukuliwa waandamanaji, lakini pia waandamanaji nyie ama wenzako huwa wanasababisha hasara.
Halo?
Kwa mfano jana kuna picha zinasambaa, magari yaligongwa, mbona hilo huwa hamlizungumzii?
Okay, ni kweli waandamana pia wanatakana, watu kuandamana pia wanatakana wakuwe wazingatie sheria ya kuchunga mali za watu. Halo?
Naam, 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 nakupata Fatma.
Ni si vizuri pia uibe mali ya mtu na unyang'anye mtu kitu. Pia kuna watu wabaya na wazuri ndani ya watu wenye wanaandamana, lakini natakana wasimamishwe vizuri, waandamane vizuri, waandamane kutetea haki yao wenye wanataka kutetea.
Shukran. Naam. Mm.
Na nimeshukuru askari jana, nimeona hata hakuna mtu ame complain kuhusu polisi, wameandamana vizuri jana, maandamano yao ilikwisha vizuri.
Mm.
Lakini kwa maoni yangu naomba watu wa serikali wawili, serikali ya Uhuru, Mheshimiwa Rais yetu Uhuru na Raila, wasimamie, waangalie mahitaji ya Wakenya.
Naam, asante. Naam. Mm. Shukran sana Fatma, Fatma Mohamed kutoka Eldoret. Festus Musyoki kutoka Emali, hujambo? Josephat Musyoki kutoka Emali, namna gani?
Sijambo, habari ya kushinda?
Salama sana, punguza sauti ya runinga yako tuwasiliane kwa ufasaha.
Okay, sawa, niko mbali kidogo.
Naam. Maoni yako kuhusiana na swala hili la maandamano na hasara ya jana na ajali.
Maandamano ya jana
Endelea, endelea.
yalikuwa mazuri kulingana na maoni yangu, na kuna vile niliona ni kwamba hakukuwa kuzuri kuhusiana na pande zote mbili, kwa sababu vile niliangalia nikaona kwamba ili gari lilikanyanga yule jamaa na yule mwingine, maana nilikuwa naangalia kwa hii runinga yenu ya KTN News,
Naam. Aha. Mm.
haikunipendeza kabisa,
Mhm.
kwa sababu kitu cha kwanza ni kwamba palikuwa na watu, hiyo gari ilikuja ikakanyanga mtu wa kwanza na wa pili na watatu, yule bwana machungwa yule.
Musyoki, hebu kidogo endelea kupunguza ama utoke nje kabisa ya sebule lako, manake hatupatani vyema.
Nimetoka nje kabisa.
Umetoka nje kabisa.
Saa Lofty, nimetoka nje na kupata vizuri.
Tuendelee na maoni yako.
Ndio ninakwambia hili gari lilikanyanga yule mtu wa machungwa, nilikuwa naliangalia vizuri kabisa kulingana na mtazamo wangu, ni kwamba sidhani kama serikali itachukulia hii hatua kama kitu cha maana zaidi, kwa sababu hii ninaona kama ni bayana ya hii pande mbili zinagombana.
Mm. Naam.
Sasa nikiangalia ninaona kwamba kama itawezekana, kulingana na maoni yangu, serikali Huyu mtu hatua, kwa sababu inaonekana kama ni kana kwamba kulikuwa na tashishi kati ya hizi pande zote mbili, kwa sababu sikuona mimi kama kuna maana ya ile gari kukanyanga wale watu, maana maandamano yao wakati huo yalikuwa mazuri.
Naam.
Yeah.
Shukran sana Musyoki kutoka Emali kwa maoni yako kwamba hatua ichukuliwe kwa hawa jamaa. Na kwa kauli hiyo yake Musyoki kuhusiana na swali letu la je, serikali imefanya vilivyo kuweza kumchukulia hatua huyu bwana aliyegonga dafrao hawa jamaa waliokuwa wanaandamana. Nitakuwa namalizia na mbili tatu zako katika mitandao ya kijamii. Joseph Warukira anasema huyu mtu wa gari alikuwa anakimbilia maisha yake kwa sababu mawe yalikuwa yameanza kurushwa, kwa hivyo naonelea wasameheane hao wawili. Asante sana, huyo ni Warukira Joseph. MC Judge anasema ndio, na hawafai kabisa kufanya hivyo. Abdul Jabbar Ahmed anasema afungwe please. Unaomba tafadhali na unataka afungwe. Haya, huyo ni Abdul Jabbar Ahmed anasema afungwe please. Victor Odhiambo anasema polisi wanaifanyia Jubilee. Haya, madai yako hayo, anasema serikali na nini inatumia.